Ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo moja ambalo watu wengi tumekuwa tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Mfano, kanisani nakuta mtumishi wa Mungu anasema twende mbele za Mungu tukajitakase, twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Yaani tunakwenda kuomba toba, lakini tumesahau neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Marko 11 na mstari ule wa 25 kwamba kila msimamapo kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Ina maana gani? Kwamba wewe usiposamehe watu waliokukosea, usiombe Mungu akusamehe ukazana atakusamehe. Kama anaposema simameni mkiwa na neno juu ya mtu, maana yake tafakari nani amekukosea, nani amekukwaza toka asubuhi au kama ilikuwa ni jioni, kwamba wakati wote kuna makwazo. Sasa usiende mbele za Mungu na kuomba toba kabla wewe hujaanza kusamehe watu waliokukosea. Mungu hawezi kukusamehe wewe kama wewe hauwezi kusamehe watu. Hiyo ni pointi ya muhimu sana katika maombi. Usiende mbele za Mungu na kuomba toba, kuomba rehema bila kuanza kusamehe watu na kusema Mungu ninasamehe wote walionikosea, kwa walioninena mabaya, walionikwaza kwa namna moja ama nyingine, ninawasamehe na kuachilia mbele za Bwana. Na wewe unakuja sasa, Baba, naomba unisamehe nami makosa yangu niliyokosa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni pointi ya muhimu sana kwa watu wa Mungu tunapokwenda kuomba. Tukumbuke kwanza kusamehe watu makosa yao, kisha na sisi ndipo tuombe rehema, tuombe Mungu atusamehe na sisi pale tulipokosa. Na Mungu awabariki.
Tumia vizuri ulichopewa na Mungu, tumia vizuri kisije kikakuponza.